Kwa majina naitwa Monica Kagwima, Director Public Health, Meru County Government, na niko na timu yangu hapa ya hospitali ambao tunafanya nao kazi, medical services pia na public health. Na tuko hapa ile hali iliyo katika wakati huu ni sababu ya ugonjwa ambao umetokea wa kipindupindu, na kuwaelezea kwamba ni muhimu tuweze kutia bidii kuhakikisha ya kwamba tumejiweka kwa usafi, sababu katika hali ya leo na ya sasa hivi tunataka kuwajulisha ya kwamba tayari tuko na cases ama watu 4 ambayo wamefahamiwa kuwa wako na kipindupindu na watu 8 sasa wako hospitalini. Kwa hivyo in total number tuko na 4 cases that has been confirmed na cases 8 ambao ziko hospitalini sasa tukingojea matokeo. Kwa hivyo yetu ni kuhimiza kila mtu ambaye ako katika Meru na kila mahali ya kwamba ni lazima tutilie usafi wakati kama huu, sababu huu ugonjwa sana sana unaletwa na kutokuwa na usafi, na tunaambia watu ya kwamba waekee maanane kuoga mkono wakienda choo. Kila mtu hakikisha kwamba ameweka maji, ameoga mkono. Chakula ambao tuna handle, food handling, tuna handle chakula hata kwa mahoteli na manyumbani kwa usafi, tukitilia usafi, ni sababu hali hii ndio inaleta magonjwa. Tunasema pia wale ambao wako kwa mahoteli wahakikishe ya kwamba chakula ambacho kinapikwa pale kimetayarishwa na kimepikwa katika hali ya usafi, na maji ya kukunywa tuhakikishe ya kwamba tumechemsha maji wakati watu wanakunywa maji pale nyumbani na kila mahali, wahakikishe kwamba wamekunywa maji safi. Na utumizi wa choo pia, choo tuweze kutumia choo, watu wa Meru tutumie choo vizuri, na tunapotumia choo tuhakikishe hata pia vyoo vyetu viko visafi ili tuweze kuepukana na hao maradhi. Tunasema ya kwamba huu ugonjwa unaenea kwa haraka sana, sababu kama utahusika na mtu ambaye ako na ugonjwa ni haraka sana pia wewe kuambukishwa ule ugonjwa. Kwa hivyo tutatilia hali ya usafi na kuhakikisha ya kwamba tumekaa katika hali ile ambayo inafaa. Mambo mengine ambayo tunasema ni kwamba pia mashule na kila mahali public places tuweze kuweka maji ya kunawa mikono na kuhakikisha ya kwamba maji yamewekwa dawa in all institutions and especially the schools, ili ya kwamba maji ambayo tunakunywa yawe ni maji masafi, ili tuhakikishe ya kwamba watoto wetu na kila mahali ambao tunahusika watu wote wanakunywa maji safi. Kwa hivyo huu ni ugonjwa hatari sana, na tunasema Wameru tuchukue nafasi hii kuhakikisha ya kwamba tumetilia maanane mambo ya usafi ili tuweze kuepukana na ugonjwa. Tunataka kutangazia kila mtu ambaye, sababu kwa siku ambazo zimepita kumekuwa na upikaji wa barabara. Watu wamekuwa wakipika chakula sana kwa barabara, na hii nafasi tunachukua kuwajulisha ya kwamba tumeweka mikakati kali sana kutoka sasa, na kutoka saa hii in the next 30 minutes tutakuwa tunafanya crackdown ya kila mtu ambaye anapika pale nje, na hakuna chakula itakaopikwa hapa Meru. Mitaani yote hakuna upikaji wa chakula na hakuna kazi kama hiyo itaendelea tena. So kwa hivyo tunataka kuwajulisha ya kwamba kutoka dakika hii officers wetu kutoka wale wa public health na wakiwa na enforcement wanaenda nje saa hii kuhakikisha ya kwamba tumeondoa kila mtu ambaye anapika chakula njiani, sababu hiyo ni njia moja ambayo inaweza sababisha kueneza kwa ugonjwa kwa haraka sana.
Jina langu ni Dr. Koome Muthuri. Mimi ni mkurugenzi wa matibabu katika gatuzi la Meru. Ama Director Medical Services, Meru County. Yangu ni kujulisha wenzetu wa Meru ya kwamba tuko na hii outbreak ya cholera ambapo tumeweza kuconfirm kesi 4 mpaka wa sasa, na bado tuko na kesi zingine 8 ambazo zina vipimo vinaendelea. Tutapata majibu hivi karibuni. So ombi letu kwa sasa lile la muhimu ni kufanya ile tunaita containment, ama kuhakikisha kwamba huu ugonjwa hujaenea.
Kwa eneo kubwa. Na kwa mikakati ile tunapendekeza, jambo la muhimu kabisa ni usafi. Usafi wa mikono yetu, usafi wa chakula ile tunakula, usafi wa maji ambayo tunakunywa, kwa sababu hizo ndio njia zile ambazo ugonjwa huo unaenea. Na kwa sababu ya hatari ya hiyo kuenea haraka ya hii ugonjwa, tunaomba watu wetu sana sana, kwa sababu nasikia kesho kuna sherehe ambazo zitakuwa huku, ile tunaita food hawking ama ile kupika chakula kando ya barabara, hiyo tunaikataza kabisa, sababu hiyo ni njia moja ambayo ugonjwa huu unaweza kuenea kwa haraka. Pale nyumbani tunahimiza kila mtu unapika chakula vizuri na unaikula ikiwa moto na iwe inafunikiwa vizuri, kwa sababu njia ingine ni wale wadudu wanaitwa inzi wakikanyanga chakula, choo na huko kwingine, hiyo pia ni njia ingine ya kueneza hii ugonjwa. Kwa hivyo kufunika chakula vizuri na yale maji tunakunywa ni muhimu. Matunda tunasema kabla ya kukula unaosha vizuri, unahakikisha iko safi kabla ya kukula. Na kwa sasa tunasema tumefanya juhudi kujulisha wafanyikazi wetu wote katika idara ya afya wakuwe tayari na wakuwe waangalifu, ndio tuweze kuhudumia wale ambao kwa bahati mbaya watapatikana na hili janga. Kwa hivyo sasa tuko tayari kuwapea hiyo huduma, lakini kwa sasa hata kabla tufike hapo, ile tunahimiza sana ni kuzuia, sababu tunasema kuzuia ni bora kuliko kuponya. Jambo lingine labda ningependa kusema ni ikiwezekana tuzuie ile tunaita contact ama kushikana, aidha kusalimiana ama kushikana kwa kimwili, kwa sababu pia huu ugonjwa unaenezwa na hiyo tunaita contact, sababu ukigusa mtu mwenye ako na hii ugonjwa akuguse, pia kuna hiyo uwezekano wa wewe kuambukizwa. La mwisho ni kuhimiza wananchi wote, mwenye atasikia, mwenye atakuwa na dalili za kutapika, kuumwa na tumbo na kuharisha, asipoteze wakati, akimbie katika kituo cha afya kilicho karibu na yeye, ndio aweze kushughulikiwa mapema kabla ya hali ya afya kudhoofika zaidi.